Juzi mheshimiwa alitoa ahadi ya kuleta TV jana, kukaa na dharura ya upatikanaji wa kisimbuzi, lakini ndio kimefika na mheshimiwa atakabidhi vitu vyote viwili leo hapa. Sitaki niseme alionayo yeye anakuja kusema yeye. Nataka niseme yangu ambayo yananihusu kama ofisi ya mbunge. Mambo haya yanayofanywa jamani, yanafanywa kwa gharama, yakitanguliwa na upendo wa mbunge kwa watu wake. Ukishatangulia upendo, alafu inakuja gharama ya kuyafanya yote haya. Na ndio maana si kila mtu kwake iko TV, au sio? Si kila mtu kwake kuna kisimbuzi. Ni kwa sababu yana gharama. Huwezi kuwa unatanga na kijio kutwa mzima alafu ukatenga shilingi milioni 1 ya kununua vitu hivi. Na kwa sababu mheshimiwa anawapenda sana, anajali uwepo wenu, anatambua mchango wenu kwake, hana budi anachokipata yeye amege kidogo, atoe alichonacho ili na nyie mjione kama sehemu yake yeye. Sasa hafanyi kwa sababu kakosa wa kuwapa. Anafanya hivi kwa sababu nyinyi ni sehemu yake yeye. Yaani nyinyi nyote ni sehemu ya Chande. Maana yake anaishi mithili ya ile, anaishi kiimani. Imani tunaambiwa ukiumwa ukucha basi kiwiliwili chote kihisi maumivu, eh? Kwa hiyo anahisi yeye kuangalia TV alafu Nchekeni hamna TV basi haoni amani. Atakiwa yeye akipigiwa simu tunakuona huku na yeye mwenyewe anajiona. Mtakavyomuona yeye na yeye ndo atakavyojiona. Sio awe kama wale viongozi wa zamani wanaangalia TV afu wanatuhadisia walioyaona kwenye TV halafu sisi hatujaona. Kwa hiyo mheshimiwa anataka yeye akiwa Dodoma nyinyi muone Dodoma anafanya nini. Lakini mambo haya yanahitaji kutunzwa, kuheshimiwa, kulindwa, kila mtu aone kwamba ile gharama akaitoa yeye. Si jambo jema kujenga jambo kama hili. Mmetumia muda wenu, nguvu zenu, mmejikusanya, mmejenga hapa. Mheshimiwa akatumia naye nafasi yake ya kuwajali alichokipata, akasema anarudisha kwetu kama fadhila na kuimarisha umoja wetu. Halafu baada ya mwezi mmoja anaambiwa kingamuzi anacho Ngendembwe, TV anayo Kinanda, ile remote anayo Ali, ile yani ni hivyo manake. Si jambo jema litakalomtia moyo.
CCM oye!
Tulikuja na kisima mpaka leo nadhani kinaendelea vizuri. Tunashukuru. Tunaamini watu wa Nchekeni walivyo watunzaji na TV itaendelea vizuri. Tukimaliza TV kuna jambo mheshimiwa atalileta. Mimi siwezi kulitaja. La gharama kubwa kuliko yote haya yaliyojengwa hapa. Lakini hayo yatamtia moyo kama alivyokuja akaona kisima kiko vizuri, maji yanapatikana. Akija tena TV iko hai na iko salama, basi atafanya mengine zaidi ya hapo. Anategemea sana akipata simu ya huku Nchekeni apate simu ya salamu na sio ya ugomvi kwamba fulani na fulani wameshikiana mapanga. TV ilindwe. Ukikienzi kidogo basi na kikubwa unaonyesha imani kwamba utaki. Leo nadhani mna furaha nyote. Na yeye furaha yake ni kukabidhi, halafu akapata kujua kwamba yanaendeleaje yale anayoyakabidhi. Sawa. Kwa hiyo mimi binafsi kama mtakuwa ataondoka hapa Pemba, hajafika Dodoma akapokea kesi ya jambo hili, basi hata akituma fedha kwa mara ya kwanza tutafanya hiana kuileta hapa. Kama hii hajafika Dodoma kutakuwa kuna ugomvi hapa au kuna hitilafu ya jambo hili, nasema naye akiwepo, eh? Hata akileta fedha hapa hatutoi ile, kwa sababu hapana haiji ile sababu ya yeye kujenga wema na umoja miongoni mwetu. Kitunzeni hichi kidogo ili na kikubwa alete. Kikishindwa kutunzwa hichi na kikubwa hakiji. Hapa kubwa atakuja akileta salamu kwa sababu ni kwao. Tayari? Lakini mkitunza hichi, mimi naamini mwakani skuli ya msingi itajengwa hapa. Manake pale wale atawahisi nyinyi mnaenda mbali kwa upendo walionao. Lakini dalili njema itaonekana kwa haya madogo madogo anayoyaleta. Japo kidogo au haking'ari?
Chang'ara. Chang'ara.
Chang'ara, eh? Basi asante.